Kubwa kama mti. Hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Na hapa Agano Jipya, Agano la Kale na Agano Jipya.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Ya tarehe 26 waje kuburudika nasi hapa kwenye uzinduzi wa watoto wetu. Na kwa kuwa mchungaji Mwamposa siniko hapa, mtakuyaona matukio mbalimbali kufatana na kazi ambazo tumezitumika huko za kikanisa. Na movie mbili za kanisa, na Anguko la Kanisa na Pastor Maswaga aka Nongi.
Yeah.
Jo mimi mnasikia Nongi.
No, si samaki huyo.
Kwa unavyoelekea, umecheza movie mbili zenye mwelekeo wa kanisa. Tutarajie kukuona siku moja kwenye maisha ya kawaida umekuwa mchungaji?
Mimi kwanza toka sijaanzi kazi ya buguruguru nilikuwa mmojawapo wa mtoto ambao nimezaliwa kwenye mikono ya kikanisa. Kwa hiyo ndoto yangu sana sio milele na milele kufanyia hizi kazi za makoti hivi. Hapana. Na mimi natakiwa kuna sehemu nifike nivale nguo ya heshima, nipande pale na madhabauni. Madhabauni niseme neno ambalo jamii itajifunza kupitia lile neno la Mungu. Mimi gisi niko hapa. Kwa hiyo ni imani tu, siku moja nitakuja na mimi niitwe Papa wa Bukavu ama Papa wa Burundi. Si Papa wa Roma si amefariki? Na ametumikia Bwana miaka mingapi ile pale imetangazwa. Tamuni muchangele na bitolo oso aja mchwe mchule bino bibi.
Imetokea emergency, DJ amekosea nyimbo, akaja kupiga Dogo Zuu featuring Baba na Nyagoman. Tommy ne, unaweza ukadensi kama upo kanisani ama vipi?
Mimi Bwana naona kama hata wewe maswali yako ni kama unataka kumkosea Mungu. Pale hakuna kutomine. Pale ni sehemu yenye inatakiwa tutumikie kile ambacho kinastahili kutumikiwa pale. Utaenda tia miziki.
Na wewe kama mchungaji Anyanga, wewe kama mchungaji, jaribu basi kidogo hata kuimba nyimbo moja kanisa kama ya sifa na maabudu au nyimbo nyingine za wokovu.
Nyamushile nganda. Nipeleleze Bwana ndani ya moyo wangu, yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Sema yengi.
Asante sana mchungaji. Hapo Mheshimiwa Gatuso, tuambie, baada ya wewe kufanya kazi hii hapa ya Injili, tutarajie utafanya kazi tena za kidunia au utabaki moja kwa moja kwenye muondoko wako wa Injili? Hata wasanii wa kawaida wakija kupatia kolabo unakuwa unakataa au?
Mimi sijapata nafasi ya kuwa mwamuzi wa kutokufanya kazi ambazo nazifanya ili nije kufanyia kazi za Injili, maana na majukumu mengi ambayo yameniangalia usoni kwangu. Kwa hiyo hivyo siwezi nikadanganya sasa hivi sijakuwa niyo nafasi, lakini na imani kuwa nafasi hiyo itakuwepo.
Ila Gatuso ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo, nimebatizwa mwaka 2007.
Umebatizwa mwaka gani?
Nimebatizwa mwaka 2007.
Aya, dhehebu gani?
Roma, mimi ni Mkatolika,
Wewe mbona umetoka kusema hapa eti unasali
Nataka nikwambie mwanzo. Hey, mimi nimeanza nimeanza kwenye Roman Katolika kwenye utoto wangu, nikabatizwa huko. Nikatoka nikaingia msektere witi ile ya pale ku ME kwa Papa Bilele. Nilivyomaliza mpaka sasa hivi ndio kanisa ambayo bado miguu yangu iko nafanyia mkazi.
Kwa mnao uko hapa section Bethsaida. Si sekta ya tano.
Sektere ya 5.
Labda Gatuso Anyanga ni baba watoto wangapi?
Mimi ni baba watoto wanne.
Okay, mume wa michepuko mingapi?
Sina mitoto.
Asante sana.
Nikiangalia ape ana tattoo ambayo imeandikwa Gatuso hapa. Na mwambie kivuruge. Ambaye Gatuso unataka kwenda vipi ile tattoo?
Mimi naona kama munaanza ingia mu vile vishawishi vya jaribu, na kipindi niliisha katala majaribu. Unaona sasa? Mimi kwanza huyo mwanamke simjui. Nilimuonaka kumitandao muima siku masiku na nitumia tumia jua huyu anakuja na yako. Nikasema kwa mimi tu ndio Gatuso. Kuna magatuso wacheza, kuna wagatuso wa wahezi, Kuna magatuso mpaka mabandi wako.
Umeigiza naye kwenye movie ya Pastor Maswali.
Nilibahatika yangu hapa sikunjua kama njoo yeye.
Kabla ya movie na akapiga tattoo ya Gatuso, kwa amevutiwa na wewe sana kiufupi.
Mimi sijui.
Labda siku hiyo ya uzinduzi sasa, ungetamani kamati ya maandalizi tena kitu gani?
Na viregere, yani wanipokee na shangwe na vigelegele. Huwa niliwahi tunaweza
Kabla hapo hapo tuongezee. Wewe ni mtu wa comedy. Sawa. Utashuhudia uzinduzi karibuni takriban 6-7 za kwaya mbalimbali. Tuambie kwa uchache, ushasikia nyimbo, ushaona maandalizi ya kwaya hii ambayo kushirikisha wasikia uzinduzi ambao unaona wewe ni upi zaidi?
ya ukubwa wa uzinduzi ambao nauona
Na zile ambazo zilipita nyuma yako zile.
na zile ambazo zilipita nyuma kuna tofauti. Kitu kikibaki nyuma ni cha nyuma na kitu kikiwa kinakuja mbele ni cha mbele. Tegemea kuona kile cha mbele, maana sio wengi ambao wamefika mpaka siku hii ambayo tunakaribia kuifika. Na kama jinsi tunaweza tukasikia muko hapa Gatuso amefanya asida pale amefariki, inawezekana na sijafika kwenye huu uzinduzi. Kwa hiyo makubwa ya kitu inategemeana na vile jinsi kitakavyokuwa kinakuja. Kwa uzito huu uzinduzi mpaka sasa hivi nisikudanganye, una uzito ambao utakuwa kwanza na burudani za kitofauti tofauti, masekere zitakuwepo,
Ma?
yani zile nani zile magrupe makeskere zitakuwepo,
Sekteri zile.
zile sekretari zitakuwepo na kila kitu kitakuwa sawa bila hata shaka.
Na pia Gatuso, nikiangalia kiongozi tumemuuliza kutakuwa vinywaji, akasema kutakuwa soda na maji. Na nikiangalia kwenye ngoma ya Gang Stars Music Mizuka, Gatuso alikuwa mlevi pale, yani alikuwa mlevi afu mtu wa maswaga.
Mungu,
Vipi? Vipi umepewa soda utatumia ama utahitaji kinywaji?
mimi situmiaji kinywaji chochote kile cha ulevi, munasikia? Na mimi natumia soda kama ambayo itaandaliwa. Siwezi nikatumia kinywaji kwenye kanisa, kwani kanisa ni nganda. Tusipende kutia kama kanisa ni nganda au ni mwa sehemu yele lele lele. Hapana.
Asante sana mtumishi Gatuso Anyanga, na hisi hautoishia hapa hapa kuperform kwenye uzinduzi wa album mbalimbali hapa nyumbani kwetu. I hope siku moja tutategemea kukuona Gatuso ukialikwa kuwa mhubiri kwenye harusi fulani. Imetokea umealikwa kuwa mhubiri kwenye kanisa fulani. Gatuso, sikio utafundisha kuhusu nini?
Mimi ikitokea nimealikwa kwenye harusi, nitafundisha kuhusu ile harusi, maana ndio nimealikwa kwenye harusi. Na siku zote wanasemaga ndoa ndoano. Mwanandoa kulipangula hawezi, lakini alipangalo mwanandoa Mungu kupangula sekonde sekonde.
Hebu ngoja nigusie hapo Gatuso. Wewe umesema kwamba utaenda kuhubiri kwenye ndoa, lakini ndoa wanatakiwa uhubiri mume ambaye ana mke mmoja. Sasa wewe una wake wanne, itatokeaje kuhubiri kama hivi?
Mimi hivi gisi unaniona hapa na kitambulisho yani kadi ile ya ndoa hii.
Hiyo kadi ya ndoa ulipataje na wanawake wanne?
Mimi hii Waislamu si wanaruhusu hii.
Ah, sasa na sisi ni Wakristo. Yaani hapo ushakuwa kwenye dini mbili. Ukisema Muislamu na Mkristo haviendani.
Mimi kuna mwanamke nimemuoa kidini na ndio nina naye ndoa.
Na hao wengine ambao umewataja.
Hao wengine ni mitandao tu ya kijamii ndio nimesema. Sasa
Hapana, kwenye mitandao ya kijamii kuna watu wanakutazama ambao ni wakubwa zaidi yako wewe. Hauwezi ukapanda kwenye madhabahu kwenda kuhubiri au kusimama kama kuhubiria ndoa na wakati una wake wanne, na wakati
kwani ndoa inakuwa inahubiriwa aye? Mtakatifu mtakatifu Mungu wa majeshi, na kutuma malaika mlinzi, nenda ukailinde ndoa hii mpaka wafikishane kwenye hatima ya ndoa yao. Si basi
ukipewa swali na wale waumini ambao unawahubiria ati kwamba Biblia na vitabu vingapi, unaweza ukajibuje?
Biblia hii ile swali itoche. Biblia sina Qur'ani sita. Nani ah?
Korani ni vitabu vya
Beno Dieu to beni. Bali kwambia kazi ya Mungu iko na makosa. Si utulize sasa roho. Uko haraka haraka nini? Unasikia ndugu zangu watamazaji ala hii pili mwandungu tamanga.
ndugu zetu. Kwa hiyo mnapewa nafasi ya siku za mwisho kuja kushiriki netu kwa kuja kuchukua kadi, ambaye hajapata kadi amuone na sisi tupo. Tamaunda mucho mona tubakosi twabubisi kanisa. Ubiwanu wangeshite.
Asante sana Gatuso Anyanga. Najua watu wamemsikia Gatuso Anyanga kuhusiana na ametoa shukrani za kupewa mwaliko na Uamsho Kwaya, na pia amesema kuwa kwenye sikukuu ya Pasaka walikuwepo na kina Echiba na kina Mama Zuu. Lakini nataka ni na maswali madogo na tuna maswali kwa ajili ya Gatuso Anyanga. Gatuso Anyanga, umejisikiaje kwanza kupewa kadi ama heshima hii kualikwa na Uamsho Kwaya, maana makomedian ni wengi sana kabisa?
Naweza nikakujibu swali ndugu mtangazaji kwa ufasaha kufatana na jinsi muuliza. Kwaya ni sawasawa na nyumbani kwetu sisi. Hapa ni nyumbani, kwa hiyo uwajibu wa kupewa kadi kama hizi, nimejisikia faraja, sio hodari ama hekima. Unasikia, nimejisikia faraja kwa furaha ya kuona kanisa zetu mpaka ziliomo nyumbani mwetu zinaona kila ambacho tunakifanya, wakaona hapana. Kwa kudumbukizwa kwa nani? Unajua shetani ana byake byake naye mangu acho bashimutu iba bwenge, lakini wakaona hapana. Kwa mtazamo hii uzinduzi wetu inabidi tuwe na ndugu zetu wote, japokuwa masuti azifuliwaki eba Biblia chili musu hii ilianguka pale kwa matope, ndio maana mnaona iko hivi.
Labda hapo hapo Mr. Gatuso Anyanga, mwigizaji maarufu, na pia ikumbukwa kwamba kwenye siku za usoni hapo umekwenda kuachia filamu yako ambayo inaitwa Pasta wa Mkwaza. Nina swali moja kwako mchungaji na mtumishi wa Mungu. Labda kwenye Biblia yako hapo tukienda kusoma Mathayo 7:7 waga inazungumzia kitu gani?
Mathayo 7:7.
No.
Nini sasa? Nisisome, niseme tu direct.
Wewe si unakari wewe kama mchungaji.
Mchungaji wewe tata. Basi Mathayo 7:7 ulisema 7:7.
Mathayo 7:7.
Ni heri kila mzazi kumheshimu mwanae kipindi cha shida na raha, kwa sababu dunia hii ambayo iwa sasa hivi kuna kizazi ambacho sasa hivi kimeshaharibika kabisa. Kwa hiyo hii 2000 ina vitu vingi, na maandiko inasema hivi: mtakatifu mtakatifu Mungu wa Yakobo, mmeruhusiwa kuwa na uhuru, mmepewa na wazazi wenu. Nasemea kwa ile 7:7 sasa hivi. Uisikilize sasa. Mmeruhusiwa kupewa uhuru na wazazi wenu, mukaishi popote pale ambapo mnajisikia kuishi. Unaona? Sio kwamba mumepewa uhuru ndio iwe sasa hasma ya wazazi wenu kuwavunjia heshima. Sasa hivi watoto wa 2000 wanaongoza sana kwa ukosefu wa adabu. Basili basoshi ole bechu baisha kuwa bakubwa kwa baba yabo benye badalaza walaza wenye wala wazala waliwazala. Unaona? Kwa hiyo wamejikuta sasa wenyewe ndio ulimwengu.
Okay.
Na ndio maana nilisema hapa imeandikwa kuwa 777 ni heri mheshimu na mtoto alewa akuwavyo, mtoto alewavyo. Yani banasemaka mtoto akuwavyo ndivyo nani uleavyo ndivyo yani ule mtoto jinsi akuwavyo, mtoto jinsi akuwavyo ndivyo aleavyo. Ina maana kuna watoto wameharibika humu kufatana na mila za baba yao malezi.
Hiyo hapo ni Mathayo 7:7. Kwa tukisema ombeni nanyi mtapewa. Okay. Leo tarehe 26 Gatuso kama Gatuso utachomoka na nani hapa?
Mimi nitachomoka Biblia mkononi tu, mkononi na Biblia nitapiga koti safi vavanti nani ile ya nshingi kushuka. Nilitaka sema jina hapo lakini niliona kama ni mbaya na nitaileta ile ya kushuka hapa na funga na vishikizo mzuri ati kama kawaida.
Hujampa mwaliko mtu yeyote au tukisema kwa wasanii wa kike hapo nyumbani kwetu ambao ungetamani kutoka naye siku hiyo ya tarehe 26 akiwepo?
Nisikukate kauli, siwezi nikaja kwenye mambo ya Mungu na hivi vijana vitoto vitoto vya huko huko huko. Hapana. Hapa tunakuja ni kanisani, ni kununizundi uzunduzi. Ulibusase itubeni bwana. Ulibusase ai. Kazi ya Mungu kosa nalo ubushire Mose ai. Juye tobe. Hapa kuna uzinduzi wa vijana wetu. Kuna bababa, Kuna watoto wetu, kuna wakaka zetu, kuna wadada zetu na kuna wamama zetu. Niye ndaba bamjele chose cha chingwa chingwe telimo a batu batoto kone na byetu
Lakini ni nafasi nzuri, mfano ukichomoka na dogo batia kusikiza neno la Mungu.
Nani kwanza pahali ya ule bora hata nije na wengine bote pahali ya duguzu
Kwani dogo wako
alalaki kwabo ale we na mtaani kila sehemu yeye anatamba tamba tamba kule habo bazuchu haba siku na masiku na banarudiaka kwabo banarudia banaenda onana hata na bazazi munaonana busu kwa busu oboshile makere Kasulu bibi aya ya Mwanza o iyopika enkonga na hayafika nyumbani walikuwa nani makere. Sasa hivyo ndio mtoto wa mtu anakuwaka naishi, alafu nimlete kwenye neno la Mungu itapitikana.
Na pia Gatuso umesema kuwa huwezi kuwatoka na wanawake watoto, yani watoto wako huko ambao wamezinga nywele. Pia kwa mmoja wapo yuko hapa.
Nani?
Hapa naye ni mtu wa mwisho kwaya.
Unaona huyu ana obongema amesoma ibo sele sele molola ele tria ole mololelu o. Mezingwa si amesukwa. Unaona ni nywele nywele. Wewe hivyo wewe jinsi uko hapo, tukifunula makofia za mavijana mtakutakuta vile vimanywele manywele vya ujana mai ya moto.
Yeah.
Huyu amesukwa. Unaona yeye amezinga kama wale wakina Pendeki.
Vizuri sana mzee Gatuso, mchungaji mtumishi wa Mungu. Labda siku hiyo sasa ni chakula gani ambacho ungependelea kutumia siku hiyo?
Mimi napenda kula sana mpunga yenye banachanga emo wali na sinajua mpunga napenda sana kukula mpunga yenye banachanga emo na wali. Mwile mpunga bakichanga emo wali basi kuniwekea bule bukirda bule. Unajua ndio bunakiachia ladha ya chakula mzuri.
Yes.
Mwacho mwambela na imwe ani pake ya kirda ino mangu anja anja lile abutula niisha maliza kula mpunga na wali.
Vizuri.
Msinitilie maharagi. Nitakula hiyo tu mpunga na wali inanitosheleza, na vile vingine vinakuwa sawa wali vya mrefu mrefu atoa vya sibiti. Hiyo yenye ulisema we.
Gatuso, kuna swali lingine.
Hii.
Ukiachana na kuja kufanya show kwenye Mungu, kabla hujaanza, kabla hujafika hapa, ulivyokuwa unafanya vipindi vyako huko kwenye kazi zingine, ulikuwa hujawahi kumtaja Mungu kwenye kazi zako. Kwa nini leo kwa sababu umealikwa kuja kufanya show uje umtaje Mungu na mpaka utusomee maandiko?
Sema kweli, wewe ni shahidi wa Yehova. Mimi huwa natanguliza Mungu kwa kila kazi yangu yote.
Hamna, sijawahi kuona kipindi chako ambacho kinahusiana na Mungu.
Basi unataka kunihusilisha na Mungu? Kama ni kanisani niingiaga, kusinagogi pana ni kuingia.
Sasa ingie.
Kila asubuhi naendaka kumasali ya asubuhi, na kila Jumatatu naendaka kanisani. Kanisani Ijumatatu ni Lwainga.
Wa kwanza.
Nilitaka niseme siku ya Mungu. Siku ya Mungu ndio Jumatatu.
Jumapili.
Ijumapili, kila Jumapili naenda kanisani. Yani niona kanisani ni kuingia sektere nani? Ile alia abilela emea.
Labda niulize kidogo hapo Mheshimiwa Gatuso Anyanga. Utofauti wa mwaliko ambao ulipewa na kwaya hii hapa na mtofauti ambao ulipewa na Nyagomani funga mwaka, tuambie utofauti ni upi na utakuja fanya yapi ya utofauti zaidi ili watu wapende kufurahi zaidi na wewe.
Ya taki kuambia kwanza, sasa hivi na ujana mai ya baridi sikuweko sana, na mimi ni mtu ambaye nimeshaweka kwenye mambo ya kumtumikia Bwana, kunufa nani, kuna ule ufata usufa tofauti ya ubi watendao, kuna ule utofauti ufotauti wa kufanya makazi. Kwa hiyo naweza nikafanyia kazi ya kanisa, sio gisi nitaenda fanya kazi ya Nyagomani. Hapana. Kuna taratibu. Hizi ni taratibu za kiroho. Hizi ni taratibu za kimungu. Kwa hiyo napaswa roho. Maana mimi
Waambie watu utafanya kwa asilimia ngapi kazi ya dunia ya kubwa zaidi. Kwa hiyo ni siku tofauti ambayo ulivyosema wewe tumikia kiroho.
kwanza nitake kuambia watu katika kuja kushuhudia tukio ile ambao sisi tutakuwepo, ni kwamba siku hii Jumatano Jumamosi watakaa mitaani kurangaranga, lakini itakuwa kila kitu ni hapa, kwa sababu ndio kutatangazwa neno.
Pia Gatuso, nikiangalia kwenye makomedi ambao tunafanya vizuri sasa hivi kambini, ambao tunafanya ambao mnafanya vizuri, kuna Mama Tu, kuna Echiba, kuna wewe. Na nataka nifahamu kuwa kwenye huo mwaliko hivi Echiba naye yupo, Mama Tu naye yupo, ama ni Gatuso?
Mwaliko ambao upo hapa ni wetu sote sisi watatu, maana sisi ndio tumefungula hapa, na hivi kama tumekuja kufikia kwenye kwenye
Hitimisho.
hitimisho ni kwa sababu ya kuona kuna alijitokeza hapo katikati. Si mnajua mashetani alisikia kama tunaingia mkazi ya Bwana, wakaanza kutufuatilia. Mwenzangu Mama Zu alikuwa anaumwa na hizo munazo na alisumbuliwa na matatizo ya nyumba yake, alienda kujenga karibu na Antoni bino nyumba ya umbila ete awachuchilebu.
Kuna
Kwa hiyo matatizo yaliwafanya wenyewe wasionekane, lakini mimi mkiniona mimi ni kama umewaona wote ambao umewataja hapo.
shetani.
Maana nimevaa uhusika
Uhusika mzee.
nimevaa kama uhusika wa ndugu yangu. Mwanzo tulikuwa nabo na tena hivi mwanzo tutakuwa nabo. Na tena hadi mwisho hivi tuko nabo.
Asante sana. Umesema kuwa watakuwepo, yaani tumemaanisha kuwa tukiangalia swala la Echiba, umesema kuwa amepata mafuriko ya nyumba imeangamia na maji. Na huku upande wa kushoto Mama Zula tumesikia malalamiko kiongozi amesema kwamba kwenye makomediani ambao wamewachukua kuna Gatuso Anyanga, na Gatuso Anyanga mwenyewe kama mkono japokuwa ni chafu, yeye ni pastor, anajua mnafahamu, mliona movie yake na hiyo. Hapa tuna GPS TV, Kasako Media, Tadi TV, Baba Lao TV na J Delma TV. Bana, tuzidi kusikia kuhusiana na Gatuso Anyanga atakavyotuambia kuwa ameonaje heshima ambayo amepewa na Methodist Choir. Bana, mimi natoka Mr. Kabandika kadogo nyuma kamera mashuta wangu wa maana. Yeah.
Yeah, sawa, naweza shukuru wapenzi wapenzi watazamaji wa Methodist Choir sekta ya tatu mpaka sasa nimealikwa hapa kuja kuwa kuwakilika Allah connection ile ni CGB, lakini ni mwando mone tili mwando kelele no 3 GB, mnielewe nitakuwa sawa. Nimekuja kuwakilisha washekeshaji wa jamhuri hapa nyumbani kwetu, kama jinsi tulivyoanza mwanzo. Najua waliokuwa nasi mwanzo wametuona kwenye Sadi TV kuimba mpaka na tano pale imbata kwenye sikukuu ya uzinduzi kuja kutangaza tarehe ambayo tumezifikia, tunaenda kuhitimisha. Tulikuwa mimi Echiba Samaki na Kifaru Mabulo wanaotujua aka Mama Zu, jamani sombe abe no alala habwana shie, tulikuwepo ose wote sio, na tuliwakilisha na waliofuatilia Sadi TV waliona ambacho tulikitangaza. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunakuja kuambia ndugu zetu watazamaji ambao wako kwenye jamhuri yetu ya Kambini Nyarugusu, siku zimefika, ni tarehe 26 hivi Ijumamosi, okay. Ni siku ya Jumamosi njoo itafika uzinduzi wa nini tena?
Uzinduzi.
Uzinduzi gani? Tole na China.
Uzinduzi wa Uamsho Kwaya.
Uzinduzi wa Uamsho Kwaya utakaofanyika siku ya Ijumamosi tarehe 26 mwaka wa 2025. Kwa hiyo mwanamemba yoyote yule ambaye anaweza kuhitaji kadi ya mwaliko siku hizi, bado najua nafasi ipo, viongozi wa baba nafasi tele. Baba nafasi ipo. Ni shilingi yako 5,000 mango nabe ama osatibivyo. Aha. Kwa kuonyesha nimewakilishwa kila kitu niko najua.
Agano Jipya.
Agano mpya nani?
Agano Jipya na Agano la Kale.
Kuna sikia nikwambie, kuna agano la kale
Na Agano Jipya.
na hapa agano jipya. Agano la kale na agano jipya.
Ikitokea unataka uwape majibu pale pale, utakuwa unauliza wapi?
Na wakati wewe ni pastor.
Nimeuliza kama muda hivi tuko muda gani, lakini vitu vyote na hapa. Nilikuwa namuulizia kama hivi tuko muda gani, si ndio nimeuliza.
Labda ningetamani nisikie ambacho kutoka kwa rasmi wa
Kuna taarifa kwamba mmeanza kugombania pesa wewe na Echiba Samaki, imesababisha hadi ukaribu wenu umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Weke sawa mashabiki zako, tujue tunaanza kuchagua upande upi kati ya wewe na Echiba Samaki.
Fanyeje, si sielewa kiongozi.
Tunaanza kugombana kwa sababu ya pesa, wewe na Echiba Samaki. Kuna ukweli gani hizo taarifa?
Yeah, mimi ndo nimesema.
Tunaambiwa na watu wenu wa karibu,
Naambiwa. So watu wa karibu, na mimi sijawa na neno la kusema hapo. Maana kwanza hata na mimi nina mshangao kama ulivyouliza hapo. Kusikia vitu kama hivyo vinazukazuka. Kuna watu ambao hawana maakaunti wanabebwa na wenzao. Sasa ni ile mtu ranga jua na wewe ulivyosikia habari hiyo mkandazaji uliishikiliaje wewe kwenye kichwa yako?
mhusika ni wewe, ndo maana tuweke wazi.
Mimi sijui kuhusu hilo swala.
Ya, pia Gatuso ni pasta nikiangalia. Vipi Gatuso, wako unapenda kusoma somo gani kwenye Biblia?
Mimi huwa napenda kusoma somo la mafundisho.
Kama kitabu gani?
Kama kitabu, ni kitabu hapo kwenye
Maana unaona kwenye
ina masura Agano la Kale na masura sura gani?
Agano la Kale kuna Kumbukumbu la Torala na kuna nani ile ingine mstari ya 6 sura ya 8, ulisema inakuwa mu kitabu gani? Agano la Mpya. Ile ingine sura ya 6 mstari wa 8.
Sio kwenye Mathayo.
Mathayo, ya kuna mstari Mathayo nao huwa anapenda kuutumia sana, maana ni jamii yetu sote.
Umesema Agano la Kale. Vipi kwa ukariri wako labda unaweza kutuambia kauli ngapi ambayo ushawahi kuzikariri labda kwenye Agano la Kale?
Usiibe, usitamani kitu ambacho sicho cha kwako, usidhulumu mali za mtu. Nasoma zile amri 10 za Bwana,
Na hizo tunaziona.
usizini.
Ziko kwenye kitabu gani kwa hizo amri?
Amri 10 za Bwana, Agano Mpya.
Yeah. Agano.
Gatuso, tatu ambayo umechora mkononi ina maana
Kwanza nishukuru sana, mimi sijachora tatu, nimeandika jina.
kwamba inaruhusiwa kwa watumishi kufanya hivyo?
Yawezekana kipindi sijawa mtumishi nilikuwa na mimi kwenye mahusiano ya ujana maji ya baridi,
Ikachemka sasa hivi.
ikachemka ikawa mpaka kwenye ujana maji ya moto. Kwa hiyo nikawa nimepita nazo, lakini kwa kutangaza neno la Bwana.
Labda hapo hapo Gatuso. Kwenye vipindi vya kanisani kuna kipindi cha mahubiri, na kipindi cha kwaya, sifa na maabudu, kipindi cha sadaka. Kwenye vipindi, kipindi gani waga kinakukera sana?
Kipindi gani na kipindi gani?
Sifa na maabudu, kwaya, mahubiri na pia kipindi cha sadaka. Na baada ya hapo kuna kile kipindi cha wageni kula ugali. Wako wanapenda kipindi gani na kipindi gani ambacho kinakukera wewe kama wewe?
Katika vipindi ambavyo vinanikera ni hicho kipindi cha sifa na maabudu. Bakusingama. Kuna kanisa munaenda utakuta munaenda asubuhi munatoka 16, na mimi ni mgeni. Nazoea niende yangu witere 11 tuanze mchakato wa kupekuchua bageni baangalie gisi gani batakula. Sasa mio sifa na maabudu eyo yo sengia sengine hali ya mkanisa balebo na muda wa chakula unapita.
Gatuso, muda wa kumalizia kwa sababu muda sio rafiki. Naona uko na waimbaji. Tunataka labda muimbe tu nyimbo moja ili tuweze kufunga timisho hili hapa na tukutane hiyo siku ya tarehe 10 na tarehe 26 tuweze kujua mengi zaidi.
26 20.
Sababu naona hapo kuna waimbaji ambao walidumbuiza kwenye albamu hiyo. Nataka piga pako moja pako pamoja na wewe tukutane tarehe
Wapige voko moja.
Mimi nitakuwa tu nisikilizaji tu.
26. Na wewe unatakiwa uchangie kwa sababu utafanya nao mazoezi.
Ni wa gitaa.
Ya, naomba gita, Naomba gita fasta.
Wanipe gitaa.
Utaimba
Naomba gita haraka.
Ni ile wimbo ambayo
Gita ni wa kwenu.
Baimbe wimbo wa sifa na maabudu.
mnaijua ya sifa na maabudu.
Amechelewa jamani.
Wa gita anachelewa, tunaomba gita tufunge.
Siku hiyo utatomoka na koti aina gani mzee?
Nitachomoka na koti ya rangi ya blue
Ai mani.
abako si ange na triko ya ma.
Labda kidogo unaweza ukasema kwa sababu uhuru, kwa sababu ni nyimbo ya sifa na maabudu.
Utapiga koko.
Nitakia na vala akoko njokre.
Mngesema kidogo kwa sababu ni wimbo.
Tusimame kidogo ule wimbo.
Ni wimbo wa tuone Gatuso anavyoja.
Nike
Mbona suruali ndefu na mkanda kama kamba na nini?
hii maiza.
Heshima.
Naona kama ninapanda sana.
Tunawasikiliza kwa kwenu.
Vilenge la le la le.
Yesu nipenda tena nijali, upendo wake wanizunguka, nitaimba kwa sauti kubwa sana, nilitangaze jina lake.
Kidogo. Kidogo shikilie mic.
Yesu nipenda tena nijali, upendo wake wanizunguka, nitaimba kwa sauti kubwa sana, nilitangaze jina lake.
Natuzu. Tudo.
Bana, asante. Kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Hapa tulikuwa tunasikiliza waandalizi ambao wanasema nini kuhusiana na uzinduzi wa tarehe 26.
Basi sahau kusubscribe, kulike na kushare.
Kwa hiyo tukutane tarehe 26 Jumamosi kujua kipi ambacho hapa ni Sadi TV, Baba Lao TSTV pamoja na Babu Kubwa, Kasako Media, bila kusahau Jane Delma. Tulikuwa pamoja hapa ni J4 255 na huku.
Na unaambia kwamba sio ya kukosa, maana sio kitoto ni wazima. Atakuwepo Kasako Media S, Baba Lao Sadi pia atakuwepo nani? Wabona leo ni tunaona siku nyingine. Bye.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.